Pembejeo zetu zina changamoto nyingi, na hapa tumeliona kwenye kilimo pembejeo ni muhimu. Kwenye pembejeo tuna mambo matatu. La kwanza tunazungumzia mbegu bora. Walio wengi hapa mnajitahidi kununua mbegu za mahindi, lakini kija kwenye maharagwe hamnunui mbegu bora. Mlio wengi hapa hamnunui mbegu za maharagwe, matokeo yake watu wanapanda maharage yale yale, kwa hiyo uzalishaji unakuwa bado uko chini. Lakini tunachotaka sasa hivi, tunataka mbegu nzuri zinazofaa, ziwe za mahindi, ziwe za alizeti, ziwe za michikichi, ziwe za maharage, ziwe za michungwa, ziwe za mchicha, ziwe za mazao yote zipatikane, ili kusudi ziongeze uzalishaji, na hiyo ndio itatufanya hali iwe nzuri. Hilo tunalisimamia. Lakini tena hapo hapo kwenye pembejeo ambapo pana mbegu, jambo la pili ni mbolea. Mbolea tunayoipata kwetu tuna changamoto tatu. Changamoto ya kwanza, mbolea haipatikani kwa wakati. Changamoto ya pili, mbolea iko bei ya juu. Changamoto ya tatu, mbolea inayokuja haiendani na mahitaji ya udongo. Haya yote tumeyaona. Kwa hiyo basi tunafanya yafuatayo. Jambo la kwanza tunalotegemea kufanya kwenye mbolea, juzi nilikuwa nimeenda kwenye mkutano wa kimataifa ambapo wazalishaji wa mbolea walikuwa wanakutana kule Morocco, na mimi nimeenda. Moja ya mambo ambayo tumeyakuta Morocco, bei ya mbolea iko juu katika maeneo mengi, lakini hii bei inaweza ikashuka. Na mimi kazi yangu ni kuangalia namna gani bei ya mbolea itashuka ili mwananchi, kila mwananchi aweze kumudu zile gharama. Sasa tulichokikuta kule wenzetu, kampuni moja inaitwa OCP ambayo inazalisha 70% ya mbolea zote duniani ikiwemo DAP, wanasema hivi, matumizi ya mbolea kwetu ni 34%, lakini tunatumia mbolea ambazo haziendani na mahitaji ya ardhi. Ardhi hii ukiiangalia, wanasema ukiipima itakuonyesha ina virutubisho gani vinavyokosekana, na hivyo ndio vinakuwezesha wewe kupata mbolea inayoendana na hayo mahitaji. Wenzetu kule wamefika mbali, walinipeleka kwenye kituo, unaenda pale, kila mtu mkulima jina lake linaingizwa pale kwenye kompyuta, anaenda pale, udongo wake umeangaliwa, wamepima, wanajua udongo wako bwana, huu unahitaji mbolea zenye viasili hivi na hivi na hivi. Ukienda Mwamlima wanakupa jina Mwamlima, mbolea yako ina hapa, mbolea eneo lako linakosekana hivi. Wanaingiza kwenye kompyuta, kompyuta inatengeneza mbolea yako wewe mwenyewe pale pale, wanaingiza kwenye mtambo, inafanya branding, unapata mbolea yako pale imeandikwa kwa jina lako Mwamlima, hii ndio ya kwenye shamba lako. Wenzetu wamefika mbali. Kwa hiyo basi nimeamua, nimefanya yafuatayo. Nilipoongea na wale watu wanasema wanaenda kujenga kiwanda huko Rwanda na viwanda kingine wamejenga Ethiopia. Tanzania hawajajenga na wala hawakuwa na mpango. Kwa hiyo tumewaomba waje wajenge kiwanda cha kutengeneza mbolea Tanzania, na kwa mazungumzo ya awali wamekubali. Hiyo tunaamini litatusaidia. Lakini kiwanda hicho Tanzania ni kubwa, kijengwe wapi? Kijengwe Mtwara, kijengwe Manyara au kijengwe wapi? Nimefanya maamuzi, badala ya kuanza kujenga majengo ili kiwanda kijengwe cha mbolea, nimeamua kutafuta sehemu ambayo majengo yapo yameshajengwa, wao walete mitambo ya kuweka kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Kwa hiyo nimeamua kiwanda hicho kinajengwa Iwambi, Mbeya hapo. Kitajengwa pale kwenye majengo yaliyokuwa yanatumika na kampuni yetu ya mbolea Tanzania TFC. Walikuwa na magodown pale. Nataka mitambo ifungwe pale ili kusaidia kusudi wakulima wa nyanda za juu kusini wapate mbolea iliyo sahihi, wapate mbolea yenye bei nafuu, wapate mbolea wakati wote wanapohitaji. Hapo vipi?